Habari za leo. Martha Karua, pole sana. Ikumbuke kwamba nimekuwa nikiongea mara nyingi kuhusiana na habari za siku za mwisho, dalili zitakazokuwepo zikidhihirisha kwamba ni nyakati za mwisho kabisa zilizotabiriwa na mitume na manabii mbalimbali, lakini sana sana Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 mstari wa kwanza na kuendelea huko chini, Bwana Yesu aliweza kuainisha dalili ambazo zitakuwepo waziwazi, kila mtu ataona na kushuhudia. Miongoni mwa dalili hizo kuna kitu alichokisema, akasema kwamba watu watasalitiana na kuchukiana. Kusalitiana na kuchukiana. Na akaendelea kusema kwamba taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalume kupigana na ufalume. Maneno haya yanadhihirisha nini? Yanaonyesha nini? Ni vita, ni machukizo yanayoibuka bila sababu kati ya taifa na taifa, kati ya mfalume na mfalume mwingine. Mfalume ni nani? Rais ni mfalume. Kati ya rais wa taifa fulani, nchi fulani, na rais wa nchi nyingine, naibuka vita, wanachukiana, wanatangaza kupigana. Wanapotangaza kupigana, madhara sio kwao sana, wao kama wao, madhara ni kwa wananchi wao. Ndio watakaohangaika, ndio watakaokosa chakula, makao, amani na kadhalika na kadhalika, kama unavyojua madhara ya vita. Ni kama hivi sasa, unaweza ukaangalia wananchi wa Tanzania na wananchi wa Kenya, sisi ni ndugu, ndugu kabisa. Tunajua tulitengwa na mipaka ya wakoloni, tunajua mkoloni alitutenga ili ionekane hawa ni wa Kenya, hawa ni wa Tanzania, hawana mahusiano. Lakini kumbuka historia ya Afrika kwamba mwanzo ni kabisa kulikuwa hakuna mipaka, tunaingiliana, ni ndugu kabisa. Wakushi, tunakumbuka habari za Wakushi eh? Sina Wakushi ni ndugu, ngozi nyeusi. Sasa ile divide and rule iliyofanywa na wakoloni ndiyo inaendelea kufanyika mpaka sasa, na tunajikuta Waafrika tunaonana kama maadui, watu wasiokuwa na mahusiano, na tunaanza kutangaziana vita na kudharauliana na kutukanana kama sasa. Sasa kitendo cha wanasiasa hawa kina Martha Karua, Kuzuiwa of course alikuwa ameshaingia Tanzania pale kwenye uwanja wa ndege akazuiwa na kurudishwa nyumbani. Yaani ni wanasiasa kwa wanasiasa, wanarumbana, wanayajua yanayowafanya warumbane, wao wanayajua, na wewe unaweza ukawa unayajua au na sisi tukayajua, lakini sisi hatuko ndani ya siasa sana kama wao walivyo kwenye siasa. Maana wao siasa ni sehemu mojawapo ya kupata mkate. Sasa sijui wewe kama unapoanza kurumbana na Mtanzania au wewe Mtanzania unapoanza kurumbana na Mkenya ndugu yako, hiyo inakusaidia nini kuingiza mkate? Yaani malumbano yako wewe Mtanzania kumtukana Mkenya rafiki yako, Mkenya ndugu yako, Mkenya jirani yako, au wewe Mtanzania kurumbana na wewe Mkenya kurumbana na Mtanzania, kaanza kutukanana, nyie hivi, nyie hivi, Tanzania unamtukana Mkenya, nyie wa Kenya hivi hivi. Yaani wewe hayo marumbano yanakusaidia nini katika kuingizia mkate wa kila siku? Nadhani unanielewa. Kwa hao wanasiasa wakati mwingine wanawatumiaga wananchi kama ngazi. Kama ngazi, unanielewa? Ili wao wapande wafanikishe mambo yao, lakini mwananchi aishie kurumbana na kushambuliana na kupigana na vitu ambavyo havimsaidii chochote. Ni kweli kwamba Martha Karua aliumizwa, alikwepeke, aliumizwa na kujisikia vibaya na vitu vya namna hiyo, lakini pia na hao waliomuumiza au kumzuia, bila shaka walikuwa na yao mambo, walikuwa na lao jambo wa Tanzania maana yake. Sasa wao wanayajua mambo yanayo kuwa yanaendelea, wao wanayajua zaidi na sababu wanazijua zaidi. Sasa mimi kutoka hapa nikaanza kumtukana Mkenya, jirani yangu, rafiki yangu, ndugu yangu, oh, nyie wa Kenya hivi, nyie wa Kenya hivi, nyie wa Kenya hivi. Huo ni ushabiki ambao hauniingizii chochote katika familia yangu, hauniingizii chochote, hauniingizii chochote katika uchumi wangu. Badala yake ni kutengeneza mazingira ambayo hayana tija. Lakini hawa wenyewe wanasiasa wako kazini. Wako nini? Wako kazini. Hii point uielewe vizuri. Uielewe vizuri. Wako kazini. Wenyewe hawa marumbano yao haya ni sehemu yao ya kupata mkate wa kila siku. Wewe unayerumbana kumtukana Mkenya na kumshambulia na wewe unayerumbana kumtukana Mtanzania, marumbano yako yanakuingizia mkate? Mimi ni bishop, ni mtumishi wa Mungu hapa. Kazi yangu ni kuliombea taifa, ni kuombea mataifa, kuhubiri Injili na habari njema. Lakini na hili ninalolisema, haya nayo yasema haya ni mojawapo ya mahubiri, ni mojawapo ya mafundisho na maonyo na makaripio. Kenya ni taifa rafiki na Tanzania, taifa jirani na Tanzania. Wakenya ni marafiki na ndugu wa Tanzania kama ilivyo Watanzania kwa Wakenya. Sasa nihitimishe hivi, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Kenya, jiulize, tunapoanza kurumbana hivi na kutukanana kwa sababu hizo, oh, Martha Karua alizuiwa, oh, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, haya marumbano yetu yanatuingizia mkate? Kama marumbano yako hayo yanakuingizia mkate, endelea. Kama huna faida na marumbano haya ya wanasiasa hawa, achia, achana navyo.
Wanaotafuta mkate kupitia malumbano waendelee. Mimi nahitimisha hivi, Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Kenya, Mungu abariki wananchi wa Kenya, Mungu abariki wananchi wa Tanzania, na Mungu aibariki Afrika. Sote